Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo insha Allah tutazungumzia juu ya swala zima la malezi juu ya watoto wetu wa Kiislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika yangu mimi nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kutimiza tabia njema. Lakini tuangalie sisi katika maisha yetu tunakwenda nayo sasa hivi, tuko wapi na tabia za Kiislamu? Tuangalie watoto wetu wa kike na wa kiume wako wapi na tabia za Kiislamu ambazo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kama kaletwa kwa ajili ya kuzisahihisha hizi tabia kutoka katika ubaya kuelekea katika tabia mbaya. Tukiangalia wengi wa watoto wa Kiislamu sasa hivi, sawa wa kike au wa kiume, wamekuwa au wamejifungamanisha na tabia zilizokuwa haziendani na Waislamu. Zamani tulikuwa tunakuta mdogo anamheshimu mkubwa na mkubwa anamheshimu mdogo, lakini tukiangalia sasa hivi anaweza akapita mtu mzima katika kikundi cha watoto wasimtolee hata salamu. Hii ni dalili tosha ya kwamba tabia za Kiislamu sasa hivi ni Waislamu wamezipa mgongo. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuashiria katika hadithi nyingine, hadithi ambayo inatuelezea ndani yake au inatufunza vipi tuwalee watoto wetu katika malezi yaliyokuwa bora, pale aliposema allimu auladakum bisala wa hum abnaa sab'i sinin wadhuribuhum wa hum abnaa ashar sinin. Akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema wafarriqu bainahum fil madaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha kuwafundisha watoto wetu swala wanapofikia umri wa miaka 7, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wapigeni wakiwa hawataki kuswali wakifikia umri wa miaka 10. Akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watenganisheni baina ya watoto wa kike na wa kiume sehemu zao za kulala. Watoto wa kike mwalaze sehemu yao na watoto wa kiume mwalaze sehemu yao walipofikia umri huu wa miaka 7 na miaka 10. Lakini tukiangalia sisi katika mujtamaa wetu, maisha yetu tunakwenda nayo sasa hivi ya Kiislamu, amri zote hizi mbili alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hizi tumepukana nazo amri hizi mbili. Amri ya kwanza imetuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha watoto wetu waswali, lakini ukiangalia sasa hivi katika maisha ya Waislamu watoto wengi hawataki kuswali, sawa ni wa kike sawa ni wa kiume. Ukitaka kulihakikisha hili, ndugu yangu Muislamu, ingia msikitini utawakuta wale wengi ni wazee. Yani vipi itakuwa misikiti baada ya kuondoka hawa wazee baada ya miaka 10 20, ikiwa watoto wengi sasa hivi hawaingii msikitini? Vipi itakuwa hali ikiwa hawa wazee wataondoka wakiwa washaelekea katika maisha ya akhira? Tunakuta hali ya kwamba kwa nadharia tutakuta kwamba misikiti watakuwa hapana wasaliji ndani yake. Kwa hiyo tujitahidini kuwahimiza watoto wetu na kuwazoesha toka wapo wadogo kuamrisha ibada ya swala, kwa sababu tukisema tuwasubirie ukubwani mwao, jambo hili la swala litawashinda au litatushinda sisi vile vile kuamrisha watoto wetu. Jambo la pili, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafarakanisha katika makazi ya kulala baina ya watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kiume walazwe sehemu yao na watoto wa kike walazwe sehemu yao. Lakini tukiangalia wengi wa wazee sasa hivi wanawachanganisha baina ya watoto wa kiume na watoto wa kike katika chumba kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona mbali katika jambo hili, kwa sababu athari ya jambo hili itapelekea wanapokutana watoto wa kike na watoto wa kiume wanakuwa washaanza kufahamu baadhi ya mambo. Kwa hiyo yale mambo wanaweza wakayafanya, na haya mambo ni katika tabia mbaya, wanaweza wakayafanya baina yao. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha wakatuelekeza kuwafarakanisha baina ya watoto wa kiume na watoto wa kike wanapofikia umri wa miaka 7 au miaka 10. Vile vile tujiangalie katika maisha yetu sasa hivi ni hali gani imefikia maporomoko ya maadili ya Kiislamu. Tukiingia katika masuala ya mavazi, tukiingia katika masuala ya heshima, katika kila pande tutakayoingia tunakuta kwamba Waislamu sasa hivi wamejiweka mbali na tabia alizotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kushikamana nazo. Tukiangalia katika upande wa mavazi, tuangalie watoto wa kiume sasa hivi. Kisheria mtoto wa kiume anatakiwa avae nguo ambayo inamsitiri kitovu chake na chini ya magoti yake, lakini tukiangalia wengi wa Waislamu sasa hivi wanavaa nguo ambazo zinawadhihirisha magoti yao mpaka mapaja yao. Na tukiangalia upande wa kike vile vile Waislamu Kisheria mwanamke anatakiwa uhifadhi mwili wake mzima usionekane, lakini imefikia hali ya sasa hivi wanawake wanavaa lakini bado wako uchi, wanaume wanavaa lakini bado pia wako uchi. Na katika dalili alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili za Kiyama, ni kwamba itafikia zama wanawake watavaa lakini bado watakuwa uchi. Kwa hiyo jukumu la malezi linarudi juu ya wazee wawili. Mtoto wako anapoharibikiwa, tambua ya kwamba majukumu na wewe mzee unayapata, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga kwake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana katika malezi ya watoto wetu wa Kiislamu ili wakishakuwa wakubwa washikamane na malezi ya Kiislamu na malezi alituamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na malezi mema ni sababu mojawapo ya kuingia mtu peponi, kwani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao nitakuwa nao karibu zaidi siku ya Kiyama ni wale watu ambao walikuwa wakijipamba na tabia njema. Kwa hiyo tujitahidini walezi katika kuwalea watoto wetu wa kike na wa kiume katika malezi ya Kiislamu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.